Walilia sana, bado walisema wewe ni mwema. Haleluya, oh. Bwana umwema, umwema, eh. Umwema, umwema sana. Umwema, umwema, oh. Umwema, umwema nyakati zote, wakati wote, vipindi vyote, umwema sana. Tunapolia, tunapocheka, umwema sana, eh. Umwema, oh. Watu wengi sana wanajua wewe ni mwema wakati ule wanapofanikiwa tu. Kumbe Mungu wetu ni mwema nyakati zote, vipindi vyote ni mwema. Tunatakiwa kusema mwema, maana wewe ndiye uliyetufinyanga, wewe ndiye uliyetufanya hivi, hivyo tutakusifu sana, hey, kwamba ni mwema, ni mwema, we ni mwema, oh. Yesu ni mwema, oh. Mfalme ni mwema, oh. Bwana tunakupenda, Yesu tunakupenda, oh. Mungu tunakupenda, eh. Ah, haleluya, oh. Akina Paulo, Petro walisema wewe ni mwema nyakati zote. Stefano alipopigwa mawe bado alisema Mungu siwahesabie dhambi hii, kwa sababu aliona wewe ni mwema sana. Yesu ni mwema nyakati zote, ni mwema sana. Nani apinge wema wako Baba? Tunasema kwa nguvu kubwa kwamba ni mwema Yesu sana, oh, ni mwema sana sana. Oh, sana sana, Shama we, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni mwema sana, ai, wewe ni mwema oh. Yeah. Yeah. Ah, Baba yangu, asante sana. Haleluya Bwana oh. Sisi sote tunakupenda oh. Sisi sote tunakupenda oh. Ai, kwa pamoja oh. Tunakusifu, tunakuinua, umwema oh. Tunalukaluka kwako kwa sababu ya wema wako. Ni mwema sana eh. Oh, ni mwema sana eh. Haleluya. Ha, mwema mwema Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu mwema sana kwetu, mwema sana tunapolia ni mwema sana, tunapocheka ni mwema sana. Oh, wewe ni mzuri nyakati zote.
Njia ya haki inapita hapa. Kuuawa kwa mtoto na wale waliokuua kukutafuta wewe kukuua au kukufunga, hiyo haijaanza mimi.
Mbarikiwa, wewe ni shujaa.
Wakati wa kina Petro na Yakobo aliuawa Yakobo.
Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Umeua dubu na simba pamoja. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Ulipinga korona mpaka imenyamaza. Mambo ya bandari, we baba, na kule Ngorongoro na kule Bagamoyo, yale manyanyaso uliongea, uliwatetea wakili Mwabukusi na Mdude Nyagali walipowekwa selo, ulimtetea na yule Ramadhani. We baba, wewe upewe maua yako, umetusaidia watu tuliochoka na kukataliwa. We baba, ndugu Kusimama na huyu mwamba. We mama Salome, hongera sana kwa kusimama na huyu mwamba. Wakati wa dhiki, wakati wa tabu, umepambana hukurudi nyuma. Wakati wa dhiki, wakati wa tabu, umepambana hukurudi nyuma. Wameua mtoto, mbele unasonga. Wamemfunga baba, mbele unasonga. Wameua mtoto, mbele unasonga. Wamemfunga baba, mbele unasonga. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe, wewe ni shujaa. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe, wewe ni shujaa. Na Mbarikiwa atoke jela, na Mbarikiwa ameonewa, na Mbarikiwa atoke jela, na Mbarikiwa hana hatia. Mbarikiwa, wewe ni shujaa.
Acha mimi niongee kidogo. Misali 27 na ule mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Unajua namaanisha nini? Ni hivi, rafiki wa kweli ni yule ambayo kila unapotenda baya anakuonya kwa lugha ambayo huenda isikupendeze sana, lakini kumbe ikawa ndo lugha ya kukuponya hiyo. Lakini adui mara nyingi hujipendekeza kwako kwa mengi, hukusifu hata kwa mabaya uyatendayo. Nia yake na lengo lake kupata kile anachokihitaji kwako. Sasa hao wanaokusifu kwa kila baya unalotenda, hao ni wale tunasema kwamba wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Lazima ujiulize, ni rafiki gani anakusifu hata kwa maovu na mabaya unayotenda? Hao wanavizia vyeo, hao wanavizia mali tu. Sasa huyo Mbarikiwa Mwakipesile mliyomfunga jela, huyo ndiye rafiki wa kweli, kwa maana rafiki wa kweli hapendi kuona unaumia. Na mara nyingi rafiki wa kweli anaweza akatumia lugha isiyokupendeza sana wewe, lakini nia yake na lengo lake ni kwamba wewe usiumie sasa na baadaye, na mwishowe mkaonane bandarini kule, yaani mbinguni. Lakini hao wengine wanaokusifu kwa mabaya yote unayotenda, hao wanakukokota kuzimu, yaani jehanamu ya moto ya milele. Hongera sana kwa kunisikiliza. Amen.
Wewe ni shujaa, Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na mama Salome, wewe ni shujaa. Mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na mama Salome.
Atavigeuza
Kama alivyogeuza mwaka jana, tukaingia uchumi wa kati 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 ya korona,
Korona hii
vitageuka kwa baraka.
Nasi tukisumbuka,
Tanzania iling'ara mwaka jana na hata mwaka huu, hata awamu hii itang'ara, kwani alituficha mwaka jana na sasa atatuficha tena.
igeuza viwe
Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu.
itatupata,
Afe kipa afe beki, Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Mvua inyeshe, jua liwake,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hata wakae kwa mtutu wa bunduki.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Wekeni ndani wote wanaopinga.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hata hao tiksi ni mangumashi.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Sulemani aliwahi kusema hakuna jipya chini ya jua, kila unaloliona liwahi kuwepo. Kizungumkuti unachokisikia na ukiona kwenye bandari za Tanganyika si kigeni, kimewahi kutokea na kikaandikwa katika Biblia. Huu ni mfano wa shamba la Nabothi ambalo Ahabu alimshawishi kwa gharama zote ili amuuzie au ampe, lakini Nabothi alikataa na kusema, hii ni mali ya familia, siwezi kuitoa kwa ushawishi ama kwa gharama yoyote. Ni kwa
Ya wengine kujifunza, itakuwa vizuri tu. Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamee, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake. Awa tulindane, tuonyane na tusamehane. Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake. Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali ninapona uovu lazima nikemee tena niongee. Kwa wanasiasa ninagusa, maaskofu, manabii ninagusa. Kupitia sakata hili nimejua bado Magufuli ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumdhulumu watakaye, na ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi. Wananipa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele, wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Niongee ukweli wa moyo, mimi siwezi kuvumilia ninapona dhuluma. Ni dunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkiniondoa, lakini ujumbe mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtanikumbuka kwamba nilikuwa kipoza joto. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Ramadhani mpeni haki. Ramadhani
Semayo ni kweli.
Apewe haki yake.
Ramadhani apewe haki yake. Mimi Mbarikiwa
apewe haki
kwa yote ambayo inaonekana nikigusa uovu, waovu mnaona ninawakosesha raha. Mimi wazeni lolote, najua kabisa haki yenyewe ya kuhubiri ni kwa neema tu na Mungu tunaendelea kuhubiri, lakini kwa mujibu wa haki ya hii dunia, nani wana sifa ya kuhubiri? Hatustahili. Lakini sina sadaka nyingine yoyote niwezayo kumpa Mungu kwa kunirudisha kutoka mautini. Alisema sadaka nitakayomtolea kila penye dhuluma, kila penye uonevu, nikaongee kwa niaba yake. Najua Ramadhani sio Mkristo, lakini utu ulikuweko kabla dini zetu.
Naomba nieleweke, siimbi nyimbo hizi ama kuongelea chochote kwa sababu nimeombwa na yeyote, nimeshinikizwa au kuahidiwa chochote. Hata hivyo, nikwambie kwamba hatari ya kutetea, kupigania dhuluma ama haki ya mtu ni kubwa kuliko ahadi yoyote. Huyu sijuani naye.